Mwaka 2020 ulijitosa katika kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbarali mkoani Mbeya. Katika uchaguzi ule ulitupiliwa mbali na wananchi wa Mbarali. Unahisi kwa nini ulishindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020?
Shukran Chifu Odemba. Uchaguzi wa 2020 kulikuwa kuna uchaguzi. Kulikuwa kuna uchafuzi. Na sio uchaguzi wa 2020 tu. Nilikuwa nimeshiriki uchaguzi wa 2019, 19 na 20.
2015.
Uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa ulikuwa sio uchaguzi. Unajua kilichotokea, wagombea wetu wengi sana waliondolewa kwenye serikali za vijiji. Hali kadhalika hali haikuwa tofauti kabisa na 2020. Na nakumbuka marehemu Rais Magufuli kwenye national television aliweka bayana kwamba mkurugenzi, nimekupa gari mimi, nimekupa mafuta mimi, alafu unamtangaza mpinzani. Kwa hiyo kilichoendelea maeneo mengi ya nchi ni kile kile kilichoendelea Mbarali. Kulikuwa hakuna uchaguzi kabisa, kulikuwa na uchaguzi.
Wewe unaamini ya kwamba ulishinda ama ulishindwa?
Naamini kwamba nilishinda jimbo la Mbarali
Kwa nini unaamini ulishinda?
kwa sababu nazungumza na watu. Kwenye takwimu kuna vitu unaweza kuviona kwa kuangalia na macho ya kawaida. Mikutano niliyokuwa nafanya Mbarali, mikutano ya hadhara, na watu, mapokeo ya watu yalivyokuwa makubwa nikilinganisha na mpinzani wangu. Turnout ya mikutano yangu ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa record high kwa jimbo la Mbarali.
Hivyo wewe kwa kutazama tu mikutano unajua tayari umekwisha shinda.
Hilo la kwanza kwamba wananchi walinikubali, lakini lingine matokeo ambayo tulikuwa tunapokea yalikuwa yanaridhisha.
Kama unaamini ya kwamba ulishindwa na ushindi wako ulinyang'anywa, kwa nini haukwenda mahakamani kupinga ushindi huo kama ambavyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka?
Ni swali zuri. Mazingira inategemea na mazingira. Kuna muda Chifu Odemba unakuwa kwenye mazingira ambayo unaona hakuna haki na ukikimbilia mahakamani unakuta hakuna haki. Rais Magufuli alishakuwa ametoa oda kwa wakurugenzi na alikuwa ameshatoa oda hata kwa mahakimu ya kusema kwamba anawapa budget. Kwa hiyo kuna vitu Chifu Odemba unaweza kuona unapoteza muda, kuna vitu unaweza kuona unaweza kufanya vikawa na matokeo. Mimi na akili timamu siwezi nikafanya kitu ambacho nategemea kitakuwa na matokeo hasi, especially kwenye mazingira ya kipindi cha Rais Magufuli.
Wewe ulishindwa nini kwenda ili sasa Watanzania waone ya kwamba ulienda na mahakama haikutenda haki?
Nilishindwa kwa sababu ya mazingira. Tuliona mazingira mbele ni kiza, Chifu Odemba. Nimetumia resources nyingi kwenye uchaguzi. Nimetumia time, energy, alafu unataka kwenda kwenye mahakama ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametamka wazi kwamba mimi ndo nawalipa mishahara yenu kwa wakurugenzi na wakafanya yale wameyafanya. Na vile vile alishaongea Rais Magufuli ameonekana akiongea na mahakimu na majaji kwamba yeye ndo anawalipa mishahara.
Kwani kuna ubaya wowote rais akizungumza na mahakimu?
Yeah, yes, kuna ubaya.
Kwamba rais hapaswi kukutana na mahakimu?
No, sio kukutana na mahakimu au sio kuongea na wakurugenzi. Kauli. Rais anapotoa kauli kwamba mimi nakulipeni mshahara, nakulipeni mafuta, alafu mtangaze mpinzani. Kauli hiyo unaweza kuona ni ndogo sana, lakini ina impact kwa wale wanaoipokea, especially wale watendaji. Ni kama signal anaambia kwamba fanyeni kinyume na sheria. Na rais anaposimama kwenye national television na kutamka hivyo, unajua kabisa umetoka kwenye uchaguzi, umeexhaust your resources, umeexhaust time, energy, alafu unakwenda kwenye mahakama zile zile ambazo zimekuumizeni. Na sio hivyo tu, hata wakati wa uchaguzi wa uteuzi unavyoendelea 2020 tumeona kulikuwa kuna cases nyingi sana za watu wa Chadema ambao walikatwa na maeneo mengi sana wagombea wa CCM walipita bila kupingwa. Sisi Chadema wagombea wetu wa udiwani zaidi ya 600, zaidi ya 600 walioenguliwa. Wagombea zaidi ya 20 nafikiri walikuwa wameanguliwa. Na unajua kuna wabunge wa CCM kama 27 walipita bila kupingwa. Hawa wote walienda mahakamani kutaka kupata haki yao, haikutokea. Kwa hiyo sometimes una retreat kwenye vita, una process kitu kilichokuwa kinatokea, alafu unaangalia. Kwa hiyo kwenda mahakamani kwa 2020, ukiniuliza mimi kwa mawazo yangu, sidhani kama ilikuwa muafaka chini ya utawala wa Rais Magufuli.
Hii resource ambayo unaitamka ya kwamba ulitumia resource kwenye uchaguzi ni kwa maana ya fedha.
Correct.
Hivyo mlitumia fedha kwenye uchaguzi wa kuwapa watu ili wawachague.
Correct. Hapana. Ninavyosema umetumia resources. Mimi kwenye kampeni zangu nilikuwa na gari mbili, Ambazo zote nilizibrand, nililipa kwa ajili ya kubrand gari, kuweka matangazo, picha yangu, chama changu, na vile vile nilitengeneza vitu kama t-shirts. Nilikuwa na watu kwenye convoy yangu ya campaign, tulikuwa tuna advance team, tulikuwa tuna vyombo vya matangazo, vyote hivi ni resources, pesa tulikuwa tumetumia. Kwa hiyo pesa ilitumika kwa minajili hiyo.
Hivyo hoja yako kubwa ya kugombea ubunge ili pesa zako ulizotumia zirudi?
Hapana. Hoja yangu kubwa ya kugombea ubunge jimbo la Mbarali ni swala la ardhi na swala la haki. Mwaka 2008 nilirudi nyumbani Tanzania nikiwa nasoma Marekani. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviona, nimeviobserve, ni ndugu zangu wa nyumbani kunyang'anywa haki zao za ardhi, kunyang'anywa haki zao za kupata huduma za afya na kunyang'anywa haki zao za kijamii mbalimbali. Nikiwa nasoma Masters in Public Health katika Public Health Marekani, profesa wangu aliniambia ukitaka kufix policies za nchi, of course unaweza ukaandika petition kama raia wa kawaida na unaweza ukafanya mambo mengine, lakini ukiingia kwenye siasa unaweza ukawa katika nafasi nzuri sana na chance bora ya kurekebisha policies nyingi za nchi. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo imenifanya mimi nigombee ubunge sio pesa. Odemba, mimi natengeneza pesa nyingi sana Marekani. Sitaki kusema ni pesa kiasi gani. Lakini sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nigombee ubunge jimbo la Mbarali ni swala la ardhi. Mbarali kuna kitu kinaitwa GN 28. Hii ni sheria ya ardhi ambayo imechukua maeneo mengi sana ya wilaya ya Mbarali. Imewaathiri wakulima, imewaathiri wafugaji, imewaathiri watoto, imemwathiri kila mtu wa Mbarali. Nitakupa mfano. Kwenye kata moja inaitwa Madibira, ni kata pembezoni karibu na Iringa. GN 28 imepita kwenye eneo moja inaitwa Mlonga. Kuna kituo cha watoto shikizi wa shule ya msingi. Alikuja Waziri Mabula mwaka 2023 nafikiri kama sio 22. Alikuwa eneo la Ubaruku. Akasema yeye amekuja kutupa makavu na akaeleza ile GN 28 inachukua vijiji na vitongoji zaidi ya 48. Na moja ya kitongoji ambacho kwa kinaondoka ni cha Mlonga chenye watoto shikizi. Sasa hivi tunavyozungumza Odemba, kuna watoto wa darasa la 7 la 4 hawaendi shule kwa sababu kituo chao shikizi cha elimu wamesema kipo kwenye GN 28 baada ya tamko la Waziri Mabula mwaka jana mwaka juzi. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinafanya Yes, correct.
ambazo zilikufanya Ugombee ubunge Mbarali. Wakati unagombea mwaka 2020 uligombea na ndugu Francis Mtega ambaye alikushinda kwenye uchaguzi huo, ingawa unasema ya kwamba ulimshinda, lakini system ilimpa ushindi huo. Kwa bahati mbaya ndugu Francis alitangulia mbele za haki.
Sahihi.
Na sasa yuko Bahati. Ni yapi ambayo yalikuwa kipaumbele chako kwenye jimbo la Mbarali ambayo ungeyafanya kama ungepata fursa ya kuwa mbunge wa jimbo hilo, ambao hata wewe ukitazama kwa sasa mbunge wa sasa anayafanya vizuri, na wewe wherever you are unasema she's doing a great job?
Sijaona kazi anayoifanya. Changamoto kubwa ya Mbarali ni ardhi, maji. Swala la afya nalo ni changamoto. Lakini sasa ukirudi kwenye ardhi, mgogoro mkubwa sana wa Mbarali ni wakulima na wafugaji. Na ardhi imechukuliwa sana na hii kitu inaitwa GN 28. Kumekuwa na uongo mwingi sana. Alipita waziri mkuu nafikiri Majaliwa Ya, nafikiri last mwaka jana.
hivi karibuni.
Alipita sehemu moja inaitwa Kapunga, akawa anaambia kwamba watu walime wataondoa GN 28. GN 28 inaondolewa bungeni kwa sababu ni sheria, haiwezi kuondolewa majukwani. Kinachofanywa na Chama cha Mapinduzi na viongozi wengi wa CCM wanaokuja Tanzania kuwahadaa wananchi wa Mbarali kwamba watarudi kulima, lakini baada ya uchaguzi mambo yanakuwa yale yale. Sasa hivi tunavyoongea, ukienda Ubaruku, kuna sehemu inaitwa Mnazi, kuna mashamba makubwa sana huko Ubaruku na kuna wakulima wengi sana wa mpunga. Pale Ubaruku kuna viwanda vya kuchakata mpunga zaidi ya 21. Mpunga mwingi, mchele mwingi sana unatumika Tanzania kutoka Ubaruku. Lakini hawa watu wa Ubaruku wanategemea mashamba ya mnazi. Wameambiwa wasilime. Na wameambiwa wasilime maeneo ambayo wamekuwa wanalima kwa zaidi ya miaka 30. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya GN 28 ambayo waziri mkuu akija Mbarali anawaambia limeni tu. GN 28 haiwezi kuondolewa Mbarali. GN 28 inaweza kaondolewa Dodoma.
Na ndio maana nimekuwa nikigombea ubunge jimbo la Mbarali kwa sababu shauku yangu kubwa ni kuwarudishia maeneo ya watu wa Mbarali.
Tuje kwenye hoja ama swali langu la msingi kwamba kwa sasa yapi ambayo unaona yamefanywa vizuri, hata ukitazama mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mbunge wa sasa anajitahidi kufanya?
Tatizo kubwa ni kwamba hatuna kipimo cha kupima kitu gani amefanya kizuri. Kwa navyoelewa Bahati Ndingo ni mwanamke na heshima sana kwa wanawake na I have so much respect kwa wanawake na namtakia huduma njema kwa wananchi wa Mbarali. Lakini ukiniuliza kama kuna kitu amefanya kizuri, kusema kweli mimi kipimo cha mtu kufanya jambo zuri Mbarali ni kudili na GN 28, kudili na ardhi, kwa sababu ardhi ni uti wa mgongo wa jimbo la Mbarali. Sasa kama unakuwa na mbunge ambaye hafanyi jitihada zozote ya kuokoa ardhi ya Mbarali, sidhani kama anakuwa ameisaidia Mbarali. Binafsi kusema kweli sijaona kitu chochote tangible ambacho Mheshimiwa Bahati Ndingo amekifanya, ila namtakia sana kila laheri, afanye mambo mazuri, kwa sababu mwisho wa siku siasa is not about Chadema au CCM, ni about saving people, kuwasaidia watu kwamba je, watu wanakuwa na furaha, maisha yao yanaboreka. Kama maisha yao yaboreki, maisha yao yanaendelea kuwa chini, GN 28 haiondoki, watu wanaendelea kunyang'anywa ardhi, bado Mheshimiwa Bahati anakuwa hajafanya kitu.